Hatuna ujanja kabisa. Unaweza ukaliona lijamaa huku barabarani linavaa masuruali na makanzu, kumbe ndani lifara linafanywa hivi, lingepigwa makofi. Asubuhi linamka macho mekundu, kumbe limepigwa makofi kweli na mke wake. Kwa hiyo nawaombeni mtusamehe, mtusamehe inshallah, mtulee vizuri. Kina baba, kuoa ni sababu ya kuingia peponi au kuingia motoni. Mwanaume yoyote aliyeoa akaridhia maovu ya mke wake ataingia motoni.
Naam, naam, naam.
Mwanaume yoyote aliyeoa akaridhia maovu ya mke wake ataingia motoni, hata aswali miaka 40. Kwa hiyo kuoa kwetu ni mitihani mikubwa sana.
Naam.
Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah, niye kina baba pamoja mnaonekana mna masijida Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atusaidie kupitia wake zetu.
Amin.
Lakini wengi wetu ni wabovu, wabovu kabisa, wabovu kabisa kabisa kabisa. Sasa huu mtindo umekuja wa mikoba, vikoba Mwanamke ana vikoba vikao na vikao 7 kwa siku moja.
Naam, Sheikh, zungumza.
Kila siku akitoka anaenda kwenye vikoba, anaoga, akimaliza kuoga mke yuko barazani, anakwenda. Mme kisubutu usiendi, anafanya nini?
Anaondoka.
Kwa hiyo mume asema nenda, lakini huko anabaki la, simuoni tena mpaka jioni. Na huyu mama akitokea kwenye vikoba akirudi jioni, macho mekundu, mishipa ya shingo yote imesimama. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Pesa sisi wanaume na ndevu zetu zinatuhangaisha. Niye kina mama katika vikundi vikoba kila siku natoa shilingi 5,000. Sisi 2,000 tu kuipata kutwa mzima ni ngoma. Lakini niye kila kikundi mnatoa, kila kikundi chao mnatoa, kila siku mnatoa 50,000.
Unatoa wapi wewe?
Mnazipata wapi kama sio wizi?
Pige Sheikh malaya.
Kama sio wizi mnazipata wapi? Kwa hiyo jirekebisheni. Jirekebisheni, kama sivyo mtaingia motoni. Na niye kina baba hamna la kusema.
Naam.
Acheni kahawa. Acheni kahawa, tufanyeni kazi. Tuacheni kukaa kwenye makahawa, kwenye madhuna, tufanyeni kazi. Wamesha tuzidi hao. Ukisema tena hasiki. Kwa sababu ana nini?
Ana hela.
Unakuwa Mario sasa. Mke anatoka kule Mwanga, anachukua suruali, anafika anakupa, wala hujui suruali imetoka.
Wapi?
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Tuache ufara.
Naam, naam.
Arrijalu kawamuna.
Ala nisai. Naam.
Tujitahidini wake zetu wawe chini, sisi tuwe inshallah.
Juu.
Na muombe Mwenyezi Mungu atujalie hivyo.
Amin.
Na muombe Mwenyezi Mungu ajalie ndoa hii makabula, Asipatikani hasidi wa kuivuruga ndoa hii.
Amin. Amin.
Bi Mai, nenda kamtulize mume wako, na mume usili tena leo kwenye genge. Hakikisha unakula na mke wako, unavaa na mke wako.
Nyumbani.
Amevaa. Mke wako akikuudhi usimkimbii nyumba, mnasihi. Amekuudhi, mnasihi. Akusikia naswaha, muache alale kwenye kitanda, wewe lala chini kwenye simenti. Ukimwona amekubali kulala kwenye kitanda, hakukufata kwenye simenti, ujue huyu mwanamke hakufunzwa kwao, na wala haiwezekani kwa mwanamke muungwana. Akimwona mume tu amelala chini ya simenti, mume mke amebaki kwenye kitanda, atatoka kule, atakushika miguu, atakubembeleza, rudia mme wangu, rudia, wala usimwambie bibi, usimwambie nimekoma, sirudii tena. Unajua huyo mke ni muungwana.
Nyumbani.
Na akikuudhi usimpigi pigo la kumpasua. Mtume anasema umpige kama vile unafuta kioo. Ukisikia anamwambia swahiba yake, mme wangu ni fara, akinipiga ananipiga kwa anjifu, mchape fimbo, mchape fimbo, hana adabu. Lakini naamini kabisa mke wako hatofanya hivyo, maadili yake ni ya Kiislamu, na muomba Mwenyezi Mungu akujalie akulee kweli kweli na wewe umlee. Na sisi wote wanandoa tunamwomba Mwenyezi Mungu azituze ndoa zetu, na wale hawajaoa Waoe.
Amin.
Hakuna raha kama kuoa, hakuna raha kama kuolewa. Na wale wanawake wenye hela, wanawake wale wenye hela hana mme, nenda siku ya Jumaa mfate shekhe hapa, mwambie kutangaza msikitini, mwambie kutangaza msikitini, una mahari utampa mwanaume akuoe. Fanya hivyo, ndio cha Mungu.
Naam.
Unakula, unakunywa, kuna vitu vinajenga mwili. Baada ya kujenga mwili uliovila unavyokunywa, kuna vingine vinatoka, kuna vingine vinahitajika, lazima vitolewe. Na hivyo vinatolewa kwa halali, kwa ndoa. Kwa hiyo nenda msikitini, omba ndoa. Ndio wamefanya wanawake wakati wa Bwana Mtume Muhammad Na Mungu Mwenyezi Mungu ajalie.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mama juzi nimemfungisha ndoa ya mswala Mama mahari yake ilikuwa ni nini? Mswala.
Swala.
Nimefungisha ndoa juzi ya mswala. Mama mmoja anasema anataka mahari yake iwe nini?
Mswala.
Mswala. Niwapeni siri. Huyu mwanaume kama akiwa ni fidhuli, unamrudishia mswala wako na ndoa inafanya nini?
Inakwisha.
Sio unamrudishia mswala wake. Unamnasi hasikii, hataki kuswali. Unamnasi hafungi mwezi wa Ramadhani, unamrudishia mswala wake. Bwana, si ulionioa kwa mswala, chukua mswala wako. Ukishampa mswala wake na ndoa inafanya nini?
Inakwisha.
Raha sio raha?
Raha.
Sasa wakina mama sema ni udhalili, ni udhalili. Olewa kwa tasbihi mama. Kama ni mwanaume fidhuli, unamrudishia tasbihi, ndoa inafanya nini?
Tasbihi.
Mswalie Mtume.
La.
Na ambao Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yetu makabula, kikao chetu kiwe na kheri na salama, hawa waende wakajenge.
Amin. Amin.
Baada ya miezi 9 tubebe mjukuu.
Amin.
Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.